Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza kutoka katika dimba la Majaliwa Stadium kule Ruangwa, Lindi ama nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ni kati ya mchezo mwingine wa raundi ya tano wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Ni mchezo unaokutanisha wenyeji Namungo Football Club dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam wakijiita ni Azam Football Club, wakitokea katika maskani yao kule Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Na mpaka hivi sasa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni dakika 40 ama mapumziko. Dakika chache tu zimesalia kabla timu zote mbili kwenda mapumziko, ambapo mnamo dakika ya 13 kwa mchezaji IDDI Nado ndiye aliweza kuitanguliza Azam Football Club katika uwanja wa ugenini wa Namungo Football Club, mpira wa set pieces uliopigwa na ama ni mpira wa faulo ambao ulianzishwa kwa mpira wa mfupi kwa maana Faisal Salum Feitoto na IDDI Nado akaweza kutengua na kuweza kukunjuka shuti, huku mlinda mlango wa Namungo Football Club licha ya kufuata mpira ule hakuweza kufikia kwa sababu mpira aliopiga shuti ambalo alilipiga IDDI Nado ni kule ambapo watu wengi wanasema ni ndege anapotagia ama kuku anapotagia, na hivyo kuipeleka Azam Football Club dakika 45 za kipindi cha kwanza wakiwa wanaongoza goli moja, goli pekee likifungwa na IDDI Nado mnamo dakika ya 13, dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo mwingine wa hatua ama raundi ya mzunguko wa tano katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara leo siku ya Jumapili ya tarehe 9 Novemba 9 mwaka 2025, na ndivyo ambavyo mwenendo wa mechi unaendelea mpaka hivi sasa. Timu zote mbili zinakwenda mapumziko, lakini kwa upande wa kikosi cha Azam Football Club ambacho walianza nacho leo chini ya mwalimu Florent Ibenge, walianza na goalkeeper kutoka Al Hilali, huyu ni Issa Fofana, lakini pia akaanza pia Chilambo Pasco Msindo, na Bioro pia Fuentes Mendoza, Sadio Kanouté Putin, Abdul Suleiman Sopu, Himid Mao Mkami, huyu ni striker mwingine Kitambala Feitoto pamoja na IDDI Nado ambaye ndio kapteni katika mchezo huu leo, ambao pia ameweza kuitanguliza ama anapeleka Azam Football Club hatua ama kwenda mapumziko kwa goli moja ambalo ameweza kulifunga yeye. Na katika upande wa substitution pia yupo Zuberi Foba, Lusajo Mwaikenda, Kibeko, pia yupo Lame Kilawi, Zouzoua, James Akamiko, Teps Evans, Dudo, lakini pia yupo Alo Bugasti pamoja na Nasoro Saadun. Hichi ni kikosi kwa upande wa akiba ama substitution kwa upande wa Azam Football Club, lakini kwa upande wa Namungo FC katika mchezo huu leo wao ambapo wameingia na kikosi chao cha goalkeeper Musa pia akianza katika mchezo wa leo, lakini pia Jigwa, Machupa JR, Hussein Kazi, Semfuko Mgunya ambaye ni kapteni katika mchezo wa leo, lakini pia Victor Wanyama, Nyenye Fabrice, pia yupo Kikoti pamoja na Lukindo. Hichi ni kikosi kwa upande wa Namungo Football Club. Mpaka hivi sasa ni mapumziko kwa penye sifuri ni Namungo Football Club ambao ni wenyeji, huku wageni Azam Football Club ni goli moja, goli pekee likifungwa na IDDI Nado mnamo dakika ya 13. Hii ni NIYAKO TV, usiache kusubscribe our channel. Mimi Official Mutra Msanoaji, pia kule Instagram unaweza kunifollow kwa jina moja la Official Mutra Msanoaji. Hii ni NIYAKO TV, tunasema habari yako ni habari yetu.